يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من عذاب النار. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون، والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم، لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Ndugu zangu Waislamu, shukrani zote za mstahiki aliyetuumba na kutupa afya na kutupa uwezo wa kukutana hapa leo, naye ni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi na muumba wa kila kisichokuwa yeye. Shukrani za mstahiki yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika darasa iliyopita tulijaribu kuyaelezea maneno ya Mwenyezi Mungu, tukakoma katika aya Mwenyezi Mungu aliposema Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun, katika suratu Yasin aya ya 36. Leo twaanza tulipokomea, tukitawakkal kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee mbele. Katika aya inayotufungulia darasa yetu ya leo, Alhaqu Subhanahu atuambia wa ayatun lahumul lailu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudhlimun. Wa ayatun lahum, na ni alama ama ni dalili ama ni ishara kwa wao. Allailu, usiku, naslakhu minhu, twatuna kutokamana na usiku huo, annahara, mchana, faidhahum, ghafla wao, mudhlimuna, ni wenye kuingia katika giza. Aya hii ya 37 katika suratu Yasin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameendelea kutuonesha haswa wale waliokusudiwa kwa aya hizi kwamba kwao wao kulikuwa na alama ya kwanza Mwenyezi Mungu aliposema wa ayatul lahumul ardhul maitatu ahyainaha, ilikuwa ni alama kwao namna ardhi iliyokufa Mungu akiipa uhai ardhi ile. Ile ilikuwa ni alama ya kwanza Mungu amewatajia. Leo Mwenyezi Mungu awatajia alama nyingine miongoni mwa alama za kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika wake. Mwenyezi Mungu asema wa ayatun lahum, na ni alama kwao kwamba Mungu ni mmoja, hana mshirika wake. Allailu, usiku. Usiku ni miongoni mwa alama za kujua kwamba Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, hana mshirika wake, na mitumi aliyoyatuma ni mitumi ya ukweli itokayo kwake yeye na ifuatayo amri zake. Usiku ni kigawanyo katika vigawanyo vya siku. Siku huundwa ama hutengenezwa na mchana na usiku, ndio hupatikana siku. Na wala katika lugha ya Kiarabu, ikiwa ni katika kuvielekeza vilma na kufuatanisha, haitumiki alyaumu wallailu, bali hutumika annaharu wallail. Ila baadhi ya wanazuoni wameruhusu kutumike alyaum badala ya annahar kwa ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma. Ile sab'a layalin wa thamaniyata ayyam, Wakasema hapa mbona kumetajwa layal halafu kukatajwa na ayyam, yaonekana usiku waweza badala yake mchana usiseme nahar, ukasema lail na ukasema yaum. Lakini sahihi zaidi ni utumie al-lailu wan-nahar. Sasa usiku ni kigawanyo katika vigawanyo vya siku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia katika usiku mambo ambayo hakuyajaalia katika mchana, na katika mchana amejaalia mambo ambayo katika usiku hakuna. Mwenyezi Mungu amejaalia katika usiku kuna giza, giza lenye utulivu, utulivu unaoleta usingizi, jambo ambalo katika mchana hakuna. Na ndiyo ukiangalia utaona usiku una mambo ambayo mchana hakuna. Hakuna anayeweza kusema mimi mchana wanitosheleza, sina haja ya usiku, au mwingine aseme mimi usiku wanitosheleza, sina haja ya mchana. Zote mbili wanadamu twazihitajia, na kuonesha kwamba ni muhimu, nenda katika Suratul Qasas, Mwenyezi Mungu alipopiga mifano, qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yaumil qiyama, Mwenyezi Mungu lau atawapatia nyinyi usiku milele, yani nyinyi muda wote mko usiku, nyinyi mko usiku throughout mpaka siku ya Kiyama. Mungu auliza, man ilahun ghairu Allahi yatikum bidhiya, kuna Mungu mwingine asiyekuwa Allah mwenye uwezo wa kuwaletea mwangaza? Mungu akijaalia maisha yenu ni usiku mtupu, nani atakayewaletea mwangaza? Jibu lake hakuna, na huo mwangaza tutauhitajia. Aya mbele yake ya 72 Mwenyezi Mungu akasema, qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yaumil qiyama, je, Mungu akiwajalia maisha yenu ni mchana mtupu, sasa hakuna usiku, man ilahun ghairu Allahi yatikum bilail, Mungu atakayewaletea usiku mwingine ni nani? Jibu lake ni kwamba hakuna. Mchana na usiku zote twazihitajia sisi, na kila moja ina kazi yake. Na ukiutizama usiku utapata kuuona utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiku aghlabu hauhitaji macho, wahitajia masikio. Mchana aghlabu hauhitaji masikio, wahitajia macho. Na ndio katika hizi aya mbili tulizozisoma, mwisho Mwenyezi Mungu amethibitisha hilo. Katika aya 71 surati Al-Qasas, Mwenyezi Mungu alipouliza, lau Mungu atawajalia nyinyi maisha yenu ni usiku mtupu, atakayewaletea mwangaza nani? Kisha mwisho wa aya Mwenyezi Mungu akasema afala, Mwenyezi Mungu akasema mwisho wa aya afala tasmaun, hamusikii? Kwa sababu usiku wahitajia kusikia. Alipoutaja mchana, Mungu akiwajalia mchana maisha yenu yote hakuna usiku, mwisho Mwenyezi Mungu akasema afala tubsirun, hamuoni? Kuonesha kwamba mchana wahitajia kuona. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akataja kwamba kila moja ina kazi zake katika surati Al-Layl. Nenda kasome wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum la shatta, mienendo yenu na matendo yenu yametofautiana, ya usiku mengine na ya mchana ni mengine. Na lau usiku utamwambia mchana mimi nataka nichukue kazi zako, mchana utauambia usiku twaa, lakini mimi zako sitwai. Na mchana ukiambia usiku pia usiku, mchana nao utajibu hivyo, usiku utajibu hivyo hivyo. Mchana uambie usiku nataka kuchukua kazi zako, usiku utaambia twaa, ila mimi zako sitwai, kwa sababu kila mmoja ana kazi zake. Ni kama kulipoingia yoe la usawa wa kijinsia katika ulimwengu, mwanamke aweza kuwa sawa sawa na mwanamume kila mahali, kelele ni hiyo. Yaani kana kwamba kwa miaka mingi mwanamke ameambiwa wewe si sawa na mwanamume.
Sasa akakandamizwa kwa kauli hii, akakandamizwa mpaka hivi sasa kumekuja watu wamfungua macho, wamwambia wewe ni sawa sawa na mwanamume, umekandamizwa siku nyingi, toka kafanye kazi, nenda na wewe katafute, pigana na wanaume, ingiliana na wao, sukumana na wao. Na yeye akahadaika akaingia. Alipozitukua kazi za mwanamume, mwanamume akamwambia mimi zako situkui. Sasa imekuwa amepata kazi mbili kwa pamoja, ni aingie asukumane katika yasiyokuwa yake, kisha na bado mambo ya nyumbani yamsubiri namna ile ile. Hakuna mwanamume ambaye mwambia basi mimi nitakushikia wewe ya nyumbani. Ndio mfano usiku na mchana, atakayechukua za mwenzake mwingine hachukui zake, sababu kila mmoja Mwenyezi Mungu amejalia na kazi zake ambazo nyingine haina. Sasa Mwenyezi Mungu asema wa ayatun lahumul layl, na ni alama kwa wao usiku. Naslakhu minhu, twatuna, ama kwa lugha nyingine twatoa kutokamana na huo usiku, annahara, twatoa nini? Mchana. Na ukiangalia haya maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu utapata kwamba kama anavyoeleza Imamu Sha'rawi, asili ya vitu vyote ni giza, mchana ni kitu cha kuzuka. Anapiga mfano anasema mchana siku zote wahitajia kitu cha kuleta mchana. Yaani ni kusema mwangaza siku zote wahitajia kitu cha kuuleta ule mwangaza, lakini giza halihitaji kitu. Giza ndiyo asli, mwangaza ni kitu cha kuzuka. Ala sabili almithal, hapa msikitini tuliopo hivi sasa tuko giza, ni giza, lakini hizi taa ambazo tumeziwasha, mwangaza wa kuzuka umelipasua lile giza ukatia mwangaza. Lau twazizima sasa hivi, lile giza larudi mahala pake. Na hii siku ya masaa 24 ni giza, lakini ule mwangaza huingia ukalipasua lile giza namna hii, watu wakaona, kisha huo ukaondoka, kama vile taa ikizimwa giza likarudi. Na ndio maana mwisho wa aya imeisha faidhahum mudhlimun, yani kitwabia mwangaza ukiondoka, kitwabia watu hao wameingia katika giza lile lile, yani faidhahum dakhiluna fi dhalam. Na wewe ukienda mahala popote ukitaka kupatia mwangaza, ni lazima utafute ala ya kupatilia mwangaza, lakini huwezi kutafuta ala ama chombo cha kutilia giza, kwa sababu giza ndiyo asli. Mwangaza ni kitu chenye kuzuka, huja na kuondoka. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapigia mfano hawa watu kwamba hebu utizameni mchana, utizameni usiku, namna gani Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kutia mwangaza katika ule usiku, halafu akauondoa mukarudi katika usiku ule ule. Mukiweza kumtambua mfanya kazi hii anayeweza kutia usiku na kutia mchana, basi mutajua kwamba kumbe usiku ni aya miongoni mwa aya za kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wala hakuna anayeweza kusema kwamba usiku si aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu. Wewe angalia namna gani hauwezi kuishi bila ya usiku. Angalia namna gani huwezi kuishi bila ya mchana. Hapo utatambua utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati An-Nabai Mwenyezi Mungu ndio akasema, waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Hatuwezi kuishi bila ya mchana, ndio unaotusababishia tupate maisha, na bila ya usiku ndio unaotustiri sisi na kuweza kuistarehesha miili yetu. Sasa hichi kitendo cha usiku na mchana, Mwenyezi Mungu asema ni aya miongoni mwa aya zake za kumtambua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Katika aya ya mbele Mwenyezi Mungu asema washamsu, na jua, tajri limustaqarrin laha, lapita kwa matulio yake. Dhalika, hilo, taqdiru alazizi alalim, ni makadirio ya mshindi mwingi wa ujuzi ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika aya hii kuna kauli mbili zilizotajwa na Ibn Kathir. Asema katika hii neno mustaqarrin laha, jua lapita kwa matulio yake. Asema matulio yanayokusudiwa hapa kwanza ni mustaqarruha almakani, yani jua lina mahala huenda hapo lapita kwa matulio ya hapo mahali. Na kauli hii imethubutu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni hadithi nyingi, lakini miongoni mwa hadithi hizo ni ile iliyothubutu katika Sahihu Muslim kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama siku moja alikuwa akiwaelezea masahaba. Abu Dharri anaelezea asema, Mtume siku moja alisema, atadruna aina tadhhabu hadhihi shamsu, mwajua hili jua lenda wapi? Awauliza masahaba, mwajua jua laenda wapi? Masahaba wakamjibu Mtume wakamwambia, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na Mtume wajuzi zaidi kwamba jua laenda wapi. Mtume akawaambia, inna hadhihi, hili jua hili, tajri hatta tantahiya ila mustaqarriha tahta al-arsh, hili jua huwa likipita mpaka likafika katika matulio yake chini ya arsh. Likifika pale katika matulio, fatakhiru sajidatan, jua hupomoka likasujudu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aendelea kusema, anasema linaposujudu jua, fala tazalu kadhalik, linabakia namna hiyo hiyo limesujudu. Fala tazalu kadhalika hatta yuqala laha, mpaka liambiwe irtafi'i, basi inuka, irji'i min haythu ji'ti, rudi kutoka kule kule ulikojia. Yani lirudi mashariki, lichomoze tena, lielekee mpaka chini ya arshi. Huambiwa lile jua inuka, rudi kwa kule ulikojia. Hadithi ya Mtume asema fatarji'u, jua huregea, fatusbihu tali'atan min matlaiha, jua ikipambauka asubuhi huchomoza katika machomozo yake linaochomozea. Thumma tajri, kisha litapita tena, hatta tantahia ila mustaqarriha tahta al-arsh, mpaka litakwenda kwenye matulio yake chini ya arshi. Fatakhiru sajidatan, litapomoka, ambapo hii huwa ni siku nyingine, litapomoka lisujudu. Wala tazalu kadhalika, litabakia namna hiyo, hatta yuqala laha, paka liambiwe irtafi'i, inuka, irji'i min haythu ji'ti, rudi katika ile njia uliokuja nayo. Basi hadithi ya Mtume asema fatusbihu tali'atan min matla'iha thumma tajri la yastankiru an-nasu minha shay'an hatta tastaqirra hatta tantahiya ila mustaqarriha dhaka tahta al-arshi fayuqalu laha. Jua siku hiyo, yani maana yake itakuwa hiyo ndiyo system, linachomoza linaenda mpaka chini ya arshi, linasujudu, linaambiwa rudi, linachomoza, linasujudu, ndio hivyo linavyokwenda. Iko siku Mtume asema sasa, iko siku litakwenda pale likisujudu, Mwenyezi Mungu ataliambia chomoza kutoka magharibi yako, yani lisichomoze tena kutoka mashariki kama lichomozavyo hivi sasa. Ataliambia leo chomoza kutoka magharibi, kinyume, litoke huku lirudi huku.
Chomoza kutoka magharibi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika hapa, yani iko siku jua litaambiwa lichomoze magharibi lielekee mashariki. Alipofika hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kuwauliza tena masahaba akiweko Abu Dharrin, akawauliza ataduruna mata dhalikum, mwajua hili jambo litakuwa lini? La jua kutoka magharibi lielekee wapi? Mashariki. Atadruna mata dhalikum, Mtume akasema dhaka hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira. Siku jua litakapotokea magharibi lielekee mashariki, ndiyo siku ambayo la yanfa'u nafsan imanuha, hakuna nafsi yoyote itakayonufaishwa na imani yake, lam takun amanat min qablu, wakati haikuamini zamani. Yani ni kama kusema siku hiyo jua likichomozea huko, ambaye alikuwa hajamuamini mtumi kabla ya hapo, hata akiamini siku hiyo mambo yameisha, imani hiyo haimsaidii lolote. Kuamini ni sasa. Atakayesubiri mpaka jua latoka magharibi lenda mashariki ndio aseme ashhadu an la ilaha illa Allah, Mtume asema siku hiyo la yanfa'u nafsan imanuha, imani hiyo ya kuniamini mimi na Mwenyezi Mungu haitoinufaisha tena ile nafsi. Lam takun amanat min qablu, nafsi ambayo haikuamini tangu zamani, au kasabat fi imaniha khaira, au nafsi ambayo haikuchuma khairi. Siku hiyo itakuwa nafasi ya mtu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu imekwisha. Hapo ni kiyama cha simama. Hapo ni siku ambayo watu wote waelekea katika hisabu zao, watu wote waomba wapewe vitabu vao kwa mikono yao ya kulia, watu wote wanaomba wawe katika lile kundi watakaloingizwa peponi bila ya hisabu. Na haya yote yanawezekana, mtu kuingia peponi bila ya hisabu, kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu, yote yanawezekana, lakini yanawezekana kwa kuamini hivi sasa na kufanya matendo mema hivi sasa. Ukifika wakati huo, Mtume asema itakuwa haiwezi kunufaisha kitu chochote. Hii ni kauli ya kwanza kwamba tajri limustaqarrin laha ni mustaqarruha almakani. Bali katika baadhi ya hadithi imetajwa, au katika baadhi ya maneno yalopokewa kwa wanazuoni imetajwa, akiwemo Ikrima. Anasema Ikrima, jua linapokwenda mpaka likafika chini ya arshi likasujudu, iko wakati humwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, niwie radhi nisichomoze tena, libakie kabisa. Anasema inna shamsa idha gharabat dakhalat mihraban tahta al-arshi tusabbihu Allah hatta tusbiha, jua huenda likaingia katika sehemu mihrabu chini ya arshi la msabihi Mungu mpaka ifike asubuhi. Ikifika asubuhi, istafat rabbaha min alkhuruji, humwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ni afu leo, nisamehe leo, niache nisitoke tena. Mwenyezi Mungu huliambia walima dhaka, mbona utakutoka? Jua humwambia Mwenyezi Mungu, inni idha kharajtu ubidtu min dunika, nikitoka kuna watu huja wakaniabudu, hunifanya mimi Mungu, na mimi siko tayari kuitwa Mungu wakati mimi ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huliambia jua wakati huo, ukhruji, toka, falaisa alaiki min dhaka shay, wewe hapo huna kosa lolote, nenda. Kisha Mwenyezi Mungu huliambia jua, saabathu ilaihim jahannama, maa 70,000 malakin yaqudunaha hatta yudkhiluhum fiha, hao wanaokuabudu wewe nitawatumania moto wa Jahannam na malaika 70,000 waende kawashika wakawatumbukiza ndani ya moto kwa kosa la kuacha kuniabudu mimi, wa kuabudu wewe juu wa kiumbe miongoni mwa viumbe vangu. Na pengine utajiuliza, kweli kuna watu wenye kuabudu jua? Wako. Hii dunia ina kila maajabu. Watu huabudu vitu ambavyo vingine hata hutekesha, lakini watu ndo wameketi waabudu kabisa. Tena huyu ndio Mungu, huyu ndio Mungu. Mtu aende akachukue mbao seremala aichonge mpaka iwe sanamu namna hii, kisha amwambie mwingine, huyu nilomchonga hapa ndio Mungu. Na yule amini atoe pesa amnunue, ende naye nyumbani kwake. Mungu ndovu. Kuna wengine huabudu Mungu ndovu, ana pua, ana mikono sita, na wenyewe uketi kabisa abudu Mungu, Mungu mama. Mwenyezi Mungu atulinde na atuokoe na azilinde imani zetu na atupe husnul khatima inda almaut. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Mwenyezi Mungu atunusuru. Kauli ya pili ya tajri limustaqarrin laha, wanasema ni mustaqarruha zamani, ni muda wake. Yani jua linapita na linatembea kwa muda wake, haliwezi kuzidisha zaidi ya muda lilopangiwa. Kama mimi na wewe twatembea twenda huku na kurudi huku kwa muda wetu. Muda ukiisha, fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, sekunde ya mwisho ikigonga hauwezi kuongezewa sekunde moja tu, huwezi. Yule mtu ambaye ana tabia za kujiona special, kujiona yeye mbora, hebu ifike siku yake ya kuondoka aone kama ubora wake ataongezewa sekunde moja, hata si mbili, moja aongezee. Ikifika muda hapo hapo, hata kama mtu yuko kwenye chakula ameinua yuapeleka tonge mdomoni, kama sekunde zimeisha mkono hautofika mdomoni, atakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa kauli ya pili ni kwamba jua lapita kwa matulio, kwa wakati wake. Wakati wake utakapokoma, jua litakuwa nalo limemaliza shughuli zake, na wakati huo ni siku ya Kiyama, ambapo ndio itakuwa mwisho wa kuchomoza kwa jua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kulitaja jua kwamba pia nalo ni miongoni mwa alama za kumjua yeye, akautaja na mwezi katika aya inayofuatia. Mwenyezi Mungu asema walqamara qaddarnahu manazil hatta aada kalurjuni alqadim, na mwezi qaddarnahu manazil, tumeukadiria na tukaupangia mashukio, hatta ada, mpaka ukarudi, kalurjuni alqadim, kama karara kongwe la zamani. Mwezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupangia manazil, vituo vya kushukia, ambapo wanataja wanazuoni wanasema ni vituo 28. Kwa hiyo mwezi ikiwa utakwenda kwa siku 30 huwa utapotea kwa siku 2, na ikiwa utakwenda kwa siku 29 huwa utapotea kwa siku moja. Vituo 28 hivi vimetajwa kwa majina, na mwezi katika kituo hichi huwa ni hivi, vimetajwa kina Alhanaa, Albatin na vinginevyo, lakini hapa si mahali pake kuvielezea kwa sababu vitakuwa vitatutoa katika umuhimu na katika mahali tulipo tutakuwa tumezungumza fauqa almustawa.
Lakini manazil 28 hizi ambazo mwezi huwa zikipita katika kila siku iko katika manazil. Mwisho Mwenyezi Mungu ametaja kitu muhimu, asema hatta ada kalurjuni alqadim, mwezi huregea ukawa kama karara kongwe. Yani umefananishwa mwezi kule kumalizika kwake humalizika kama karara la zamani. Al-urjun ni kile kama mkungu unaobeba tende, kama ule wa ndizi unaobeba ndizi, kuna na ule unaobeba tende. Ule unaobeba tende, tende zikishaondolewa pale, ukianguka ama ukikatwa, huketi, manake huwa ni karara sasa. Huketi kila likipigwa na jua mpaka likaja likajikunja, likaketi karara la zamani, hujikunja namna hii. Na Mwenyezi Mungu ameupigia mfano mwezi kwamba unaporudi hurudi kama karara kongwe, yani mwezi hurudi ukiwa namna hii umejikunja. Na ndio utaona mwezi ukianza huanza ukiwa umejikunja mdogo, ukafunguka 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 mpaka ukatimia. Ukitimia usiku wa 15 ule, halafu ukaanza tena kupungua ukapungua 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 mpaka ukapotea. Kisha ukianza huwa tena umejikunja. Na mwezi Mwenyezi Mungu ameuweka kwa sababu ya kuweza kujua hisabu, kuweza kujua mwaka, kuweza kujua mwezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika surati al-Baqara, yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Wakuuliza kuhusu mwezi, waambie mwezi ni watu wajue nyakati zao na hija. Haji haihijiwi wakati wowote mpaka ufike wakati wake, miezi yake. Na miezi yake huwezi kuijua mpaka wewe wahisabu mwezi. Kawaulize wavuvi wa baharini, mwezi kwao una kazi gani? Watakwambia namna ambavyo wao hujua kupitia mwezi hisabu za samaki, wingi wao na uchache wao. Hujua mwezi huu wakati huu huwa samaki wingi, mwezi huu maji huwa yako namna hii, mwezi huu manake mupate kujua zile hisab, mupate kujua mwezi. Litalamu adada sinina wal hisab, mujue na hisabu za miaka pia. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbili hizi Mwenyezi Mungu ametutajia suala zima la jua na suala zima la mwezi, na ya kuzungumzwa katika aya mbili hizi ni mingi sana ya kijiografia, lakini ni kama tulivyotanguliza tukasema itakuwa tumezungumza fawqa almustawa. Mambo mengine huwa hayazungumziki kwa mawaidha mpaka ushike na choki au ushike na kalamu ndio yataeleweka, manake itakuwa ni kutembea katika anga na itabidi uanze huku uende huku mpaka ieleweke. Basi insha Allahu tukome na hichi kiasi kichache ambacho Mwenyezi Mungu ametuafikia kukizungumza kuhusu aya ya iliyozungumza jua na iliyozungumza mwezi. Mwenyezi Mungu asema la shamsu yambaghi laha an tudrika alqamar wala al-lailu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Mwenyezi Mungu asema la shamsu, halikuwa jua, yambaghi laha, ya wasahali kwa jua hilo ama yasihi kwa jua hilo, an tudrika alqamar, lijumuike pamoja na mwezi. Wala lailu, wala haukuwa usiku, sabiqu nahar, ni wenye kuutangulia mchana. Wa kullun, na zote hizo, fi falakin, katika anga, yasbahuna, wanaogelea. Jua na mwezi, Mwenyezi Mungu asema jua halistahiki kujumuika pamoja na mwezi. Hata kunapotokea kupatwa mwezi, huwa si kujumuika pamoja, zimejumuika mwezi ukapatwa, huwa ni kwamba ardhi imeingilia kati ikaziba ule mwangaza wa mwezi wa jua kufika kwenye mwezi, ili mwezi upate mwangaza wa kutuangazia usiku, kwa sababu mwezi wanauita mwezi mpole, yani mwezi hauna Bala mwangaza wake wa utaratibu tofauti na jua, miale yake ya choma. Mwezi uchukua mwangaza kwenye jua ndio uweze kupata mwangaza usiku. Sasa inapoingia ardhi kati huzuia ule mwangaza kufika. Wakati huo si kwamba zimetangamana pamoja. Mwenyezi Mungu asema la shamsu yambaghi laha an tudrika alqamar, haiswihi wala haiwisahali kwa jua kwenda kuwa pamoja na mwezi. Mwenyezi Mungu asema wala lailu sabiqun nahar, na usiku haukuwa ni wenye kuushinda mchana. Kila mmoja yuko katika mipangilio yake iliyopangwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema wa kullun, na hizo zote jua, mwezi, kwa sababu jua ana zile zenye kufuata, kina zile tunazozisoma Mercury, Venus, Earth, Mars, ambazo zingine hujizunguka zenyewe kisha zikaulizunguka na jua kama tunavyosoma katika jiografia. Hizi zote zinazofuata jua mpaka Pluto na mwezi na nyota zote, Mwenyezi Mungu asema wa kullun fi falakin yasbahun, zote hizi zaogelea katika anga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka zaogelea, hakuna itakayoanguka wala hakuna itakayokwenda juu, hakuna itakayofuata njia ambayo haijapangiwa, hakuna itakayokwenda ikamshike huyu imlete mahala pake. Wa kullun fi falakin yasbahun. Hizi tulizozizungumza hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziita aya. Na naam, mpaka leo ukiketi kulisoma jua na kuusoma mwezi utagundua ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kuchapo hujaribu wale watu wa kuruka kwenda huko juu, kwenda kutua mwezini, wakayasoma aliyoko huko. Hujaribu kupata, hugundua kuna ardhi, kuna kadhaa, kuna sehemu ambazo mwanadamu aweza kuishi, kuna sehemu ambazo ziko hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia hivi vitu ni aya miongoni mwa aya zake, lakini ni mwanadamu atumie akili yake katika kutambua utendakazi wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Baada ya kuzizungumzia hizi kwamba ni aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu, jua na mwezi na vilivyokusanywa na jua na mwezi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea aya nyingine ya kumjua yeye Mwenyezi Mungu. Na hizi aya tutakatuziangalie vizuri, kila moja ina uzito wake. Suratu Yasin, kilma aya ya kwanza iliyoanza na neno wa ayatun ni ile wa ayatun lahumul ardhul maitatu, kuzungumzia ardhi. Na kuizungumzia ardhi ni elimu kamili. Kuisoma ardhi mpaka uielewe na vinavyobebwa na ardhi na mpaka kufika kwenye maji yaliyoko chini ni elimu kamili. Mwenyezi Mungu alipoitaja ardhi amelitaja jua, elimu nyingine kamili. Alipolitaja jua ameutaja mwezi, elimu nyingine kamili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya zinazokuja atutajia majahazi katika bahari. Mwenyezi Mungu asema wa ayatun lahum, na ni alama kwa wao, anna, kwamba sisi hamalna dhurriyatahum, tumewabeba mababa zao ama vizazi vyao, fil fulkil mashhun, katika jahazi iliyojazwa. Jahazi iliyokusudiwa ni ile jahazi alofundishwa Nabii Allah Nuhu kuitengeneza. Nabii Allah Nuhu ndiyo kiumbe wa kwanza Mwenyezi Mungu aliyempa ujuzi wa kutengeneza jahazi katika ardhi. Mambo yalipokuwa mengi kama tulivyogusia leo katika khutba ya Ijumaa, mambo uovu ulipozidi na kukadhibishwa kwa mtume, na kama tunavyojua hakutumilizwi nabii ila baada ya kutupwa sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huletwa mtu awakumbushe warudi katika njia sawa. Nabii Allah Nuh ndiyo mtume wa kwanza baada ya Nabii Adam. Hata ukiisoma ile hadithi ya siku ya Kiyama, watu watakapoanza kumkimbilia Nabii Adam baada ya kufufuliwa, watamwambia Nabii Adam, wewe ndio baba yetu, wewe ndio baba wa viumbe, khalaqaka Allahu min yadihi wa nafakha fika min ruhihi, twakuomba utuombe kwa Mungu, huoni tulionayo sisi, huoni dhiki zilizotupata, wewe ndio baba yetu, tuombe. Nabii Allah Adam ataambia, mimi mwenyewe nina yangu, mimi niliambiwa nisile mti nkala, nendeni kwa Nuhu, atawaelekeza nendeni kwa mwingine. Fayatuna Nuha, watu watamjilia Nabii Nuh alayhi salam. Wakija kwa Nabii Allah Nuh wataanza kulia. Katika vilio atakavolia watamwambia, wewe ndio wa kwanza wa manabii, anta awwalul anbiya. Manake Nabii Allah Nuh ndio nabii wa kwanza, ndio mtume wa kwanza kupatiwa ujumbe autangaze katika jamaa zake. Akapingwa, akakanushwa, watu wakamkataa kwa kila namna. Wewe si mtume, sisi tukujua bana, utatuambia vipi wewe ni mtume? Nabii Allah Nuh alayhi salam akaamrishwa na Mwenyezi Mungu atengeneze jahazi. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Mu'minun 27, wa auhaina ilayhi anisna'il fulka bi'ayunina wa wahyina, tukampelekea wahi Nabii Allah Nuhu, tengeneza jahazi. Anisna'il fulka, na kilma cha alfulka ndio hicho hicho, anna hamalna dhurriyatahum fil fulkil mashhun, tengeneza jahazi. Akaanza kutengeneza jahazi pasipo bahari. Watu wakawa wakipita huona he, wazimu umemwanza. Hili nini? Alokuwa akimfundisha namna kulitengeneza ni Mwenyezi Mungu, kama aya inavyosema wa wahyina, sisi ndo tumwambia sasa, hapo wewe piga mbao hivi, hapo weka msumari, hapo gongelea hivi. Nabii Allah Nuhu akalitengeneza jahazi mpaka likasimama, na Mwenyezi Mungu amelizungumza katika surati Al-Qamar, wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur, tulimbeba yeye na watu wake katika chenye mbao na misumari. Chenye mbao na misumari, ikikusudiwa ile jahazi aliyoitengeneza kwa mbao na misumari. Angelijua vipi Nabii Allah Nuhu mbao hii afa kutengenezewa jahazi? Kwani ni kila mbao utatengenezewa jahazi? Si kila mbao hutengenezewa jahazi. Akalitengeneza jahazi lile, likaingia ndani ya maji, likawaokoa watu. Hili jahazi Mwenyezi Mungu ameliita Alfulkul Mashhun, lilikuwa limejaa. Nabii Allah Nuh aliambiwa katika kila kitu beba viwili viwili, kisha uingize na watu. Watu waliingia na kila kitu. Lazima lile jahazi lilikuwa liwe almashhun, kama wanavyotaja baadhi ya wanazuoni, kwa sababu halikujazwa na watu tu, kulikuwa na wanyama, kulikuwa na mimea imebebwa. Kwa sababu watakwenda vipi katika ardhi ambayo nyinyi mmekwenda ardhi tu, chakula hakuna, mmekwenda ardhi tu, wanyama hamuna. Ilikuwa katika ile jahazi kuna kila kitu cha wao kwenda kuishi. Ni kama kusema hivi hivi sasa twasafiri, twatoka mji huu twenda kuimarisha ardhi mpya. Tunapokuwa twenda kuimarisha ardhi mpya, lazima tutoke na virago vyetu huku, tukifika kule tuimarishe hiyo ardhi. Hatuwezi kwenda mikono mitupu. Lazima kama wakubeba mahema tubebe, visufuria na visahani tubebe, vijiko na vibakuli tubebe, ndio tukifika kule tuweze kuimarisha ile ardhi na maisha yawe sahali. Sasa jahazi ilikuwa imejaa. Mwenyezi Mungu asema wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyatahum, tumebeba kizazi chao. Na hapa dhurriya imekuja bimaana al-abau wal ajdad, tuliwabeba mababa zenu na mababu zenu, mababa zetu sote na mababu zetu wote walibebwa katika ile jahazi.
Sote tumetokana na huko, kama anavyotuambia wanazuoni kwamba wanadamu wote wametokana na watoto wa Nabii Allah Nuh alayhi salam, wale watoto wanne. Mmoja akawa baba wa Hawa, mwingine akawa baba wa Afrika, mwingine akawa baba wa Hawa. Waliposhuka kule walikoshuka, Mwenyezi Mungu akajalia vizazi vitokane na wao. Kwa hiyo kila mmoja akienda hurudi katika mtoto wa Nabii Allah Nuh alayhi afdalu salati wassalam. Sasa aya hapa ya Mwenyezi Mungu ni ile kuwa sisi tumeweza kuliona jahazi likitembea juu ya maji na uhai ukaokolewa hapo. Kabla ya hapo, je, kulikuwa na uwezo wa mtu kuweza kutengeneza jahazi? Hakuna. Aliyefundisha kutengeneza kitu kiende juu ya maji ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wa kwanza aliyefundishwa na akakitengeneza na kikaenda juu ya maji ni Nabii Allah Nuh alayhi salam. Suratul Qamar utaona ile jahazi ilivyokuwa ikipita ni kama imepigwa picha kacha, alafu ikaandikwa pale, angalia jahazi ilikuwa enda vipi. Mwenyezi Mungu amesema katika sura nyingine, sio Qamar, Mwenyezi Mungu asema wahia tarmi bihim fi maujin kaljibal, yapita katika mawimbi kama majabali. Wimbi kama jabali ni wimbi kubwa, lakini Mwenyezi Mungu akalipitisha hapo jahazi la Nabii Allah Nuh. Hii yatosha kwetu, aliyeweza kulifanya hilo, mbao ibebe watu na misumari ziwaokoe ndani ya maji, yatosha kwamba ni alama ya kumjua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulki almashhun. Mwenyezi Mungu asema wa khalaqna lahum, na hapa ni pakubwa zaidi. Wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Wa khalaqna lahum, na tukawaumbia wao, min mithlihi, kutokamana na mfano wa hiyo jahazi, ma yarkabuna, wanavyovipanda. Tafsiri ni mbili. Ima ni kwamba Mwenyezi Mungu ametupa uwezo na sisi kuweza kutengeneza majahazi yetu tunaoyapanda baharini, madogo madogo kwa makubwa makubwa. Mwenyezi Mungu ametupa uwezo tuweze kubadilisha kwa kuzitumia akili zetu. Jahazi ya kwanza ilikuwa ya mbao. Mwenyezi Mungu ametupa uwezo, tumeondosha mbao, tumeweka badala yake chuma. Jahazi ya kwanza ilihitajia tanga ambalo litahitajia upepo lipeleke ile jahazi. Mwenyezi Mungu ametupa uwezo kwa akili zetu, tumeondosha tanga, tumeweka mashini. Hivi sasa jahazi haihitaji mbao wala haitaki tanga, ila katika zile sehemu ambazo bado majahazi kama hao yanatengenezwa na yako. Lakini mwanadamu ameendelea, amefikia mahali pa mbao ameondosha akaweka chuma, na mahali pa tanga ameondosha akaweka mashini. Mwenyezi Mungu asema wa khalaqna lahum min mithlihi, hilo la chuma hilo mliloweka mukaondosha tanga mkaweka mashini, ndio wa khalaqna lahum min mithlihi. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, wa khalaqna lahum min mithlihi ni kwamba tumewaumbia wao vitu vya kupanda, mfano wa jahazi. Ikiwa jahazi wapandia baharini likuvushe, na huku nchi kavu tumewaumbia vitu vya kupanda, tumewaumbia ngamia wapanda ya kufikisha mahali, tumewaumbia farasi, tumewaumbia punda, mbagaa wapanda ya kupeleka mahali pengine. Wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Mwenyezi Mungu asema wa inna sha nughriquhum, tukitaka tutawaangamiza. Sasa angalia utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kuangamiza si dhulma, wala kuwaacha watu wanaofanya maasiya sio kuwapendelea. Mwenyezi Mungu mambo yote anayoyafanya ni kwa hikma zake. Mwenye Matnu Zubada ametuambia nini? Ametuambia kadha lahu an yu'lima al-atfala wa wasfuhu bidhalimi istahala Mwenyezi Mungu kwa uadilifu wake atamtia mtoto uchungu, mtoto mchanga asiyejua lolote, aumwe kweli kweli mpaka utamani siniumwe mimi, huu mtoto apumzike. Mimi ambaye nikiumwa nitaweza kusema naumwa na hapa hapa nasikia vibaya. Mtoto huyu Mwenyezi Mungu anapolifanya hilo huwa hajamdhulumu ule mtoto, ni miongoni mwa uadilifu wake. Wa wasfuhu bidhalim istahala, na mtu kuelezea kwamba kwa kitendo hicho ama mfano hicho Mwenyezi Mungu ni dhalim, mtu huyu yuelekea katika kufru. Mwenyezi Mungu si dhalim, yafanya mambo kwa hikma na uadilifu wake. Na anaposema wa innasha nughriquhum, ni kuonesha utendakazi wake na kuonesha nguvu zake kwamba munapokuwa baharini tuna uwezo wa kuwazamisha, tuna uwezo wa kuwagharikisha. Wewe angalia baharini siku hiyo mavuka, halafu bahari ichafuke kidogo, utamaliza uradi wote. Utapiga Yasin, utapiga An'am, utapiga Bakara, utapiga Tawassul, Taibul Asmai, utazimaliza zote, Ratibul Haddadi, ili mradi Mungu akuokoe, kwa sababu umejua hapa nilipo mwenye uwezo wa kuniokoa ni Mwenyezi Mungu tu, mimi sina ujanja wowote. Na kuna watu baharini kama jiwe, kama nanga, akiekwa tu mpaka chini shuu, hawezi kujitetea kabisa. Hawa ndo ambao humaliza nyuradi nyingi. Kila mtu ikiwa maji hayajui, basi na uradi wake huwa mwingi zaidi, atapiga mauradi kweli kweli. Mwenyezi Mungu anaposema wa inna sha'nughriquhum, ni kuonesha ufalme wake na utendakazi wake. Unapokuwa baharini, we angalia leo mwanadamu katika ile Mungu kumfundisha Nabii Allah Nuh atengeneze jahazi, angalia akili ya mwanadamu leo imefika wapi katika kutengeneza chombo cha baharini. Watu wamefikia katika uwezo wa kutengeneza manuari. Manuari ni chombo ambacho ndani kuna kila kitu. Ni chombo ambacho hubeba ndege. Ndege zimebebwa ndani ya maji. Kuna uwanja wa ndege, kuna na miwanja ya mipira, kuna na hivi na hivi. Ile jahazi yenyewe imebeba na majahazi. Meli ita meli. Meli imebeba maboti tele. Mwanadamu alipofikia, imefikia mahali bahari ni usafiri kamili, bali ni amani. Na ndio utaona kama sisi huku wa pwani twategemea sana bandari, kwa sababu ndio usafiri ambao waleta vitu nchini kwa njia ambayo ni nyepesi zaidi. Wewe angalia namna gani ukitumana kitu kutoka nje uletewe, wakaa nyumbani walala, wala huogopi kwamba kwa picha pita na baharini, wajua kitafika. Waiamini ile jahazi kilotiwa ndani. Umeitisha mzigo wa gari, waletewa magari yako wewe kutoka nje. Una uhakika mimi siku fulani umepigiwa simu huku mzigo ushaondoka, utafika siku fulani huko, utakwenda uende huko uchukue. Uko na raha, wajua utafika kwa kile chombo namna kilivyotengenezwa kisawasawa. Basi hicho chombo kiangalie na ukubwa wake wote kilichoko nao, angalia namna kilivyoumbwa, kilivyotengenezwa kikakamilika. Mwenyezi Mungu asema wa inna nughriqum, sisi tukitaka tutakizamisha, halafu hakuna hata uzito wowote katika hilo. Yaani tuweza kuizamisha manuari yoyote, tuweza kuizamisha meli yoyote, tuweza kuzamisha jahazi yoyote. Mwenyezi Mungu asema wa inna nughriquhum fala sarikha lahum wala hum yunqadhun. Asema tutakapowazamisha, fala sarikha lahum, hakuna mwenye kuja kuwaokoa wao. Swarikh ni ile hali ya mtu kupiga ukelele ikiwa yuatarajia kuna mtu wa kumwokoa. Basi jahazi, meli ikizama, hakuna mwenye kuja kukuokoa endapo Mwenyezi Mungu ndio aliyepangia izame na wewe usiokolewe. Utaokolewa na nani? Watu huwa wamevaa manguo makubwa makubwa na wakafa, na mwingine akashikilia plastiki la maji tu, Ikasemekana katika watu waliopatikana wamesalama ni huyo alioshikilia plastiki la maji ikawa ile ya juu juu. Hawa wameliwa na samaki, hawa wamefanyika namna hii, huyu amepona. Sababu Mwenyezi Mungu amempangia kule kupona. Mwenyezi Mungu hakupanga basi hata kukaja boti 10 speedboti zije zikuokoe wewe pale wazama, utakufa. Mwenyezi Mungu asema wa innasha nughriquhum fala sarikha lahum, hakuna mwenye kuwaokoa wao, wala hum yunqadhun, na wala hawakuwa wao ni wenye kuokolewa na mtu yoyote katika kughariki huko. Illa rahmatan minna, tumalize haya mwisho, illa kitakachowaokoa wao ni rehma kutoka kwetu. Hilo ndio jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu, ya arhamar rahimin arhamna, Mwenyezi Mungu atupe rehma zake. Rehma za Mungu ndio zenye kuokoa katika kila jambo, huko baharini, katika kughariki, zitakazokuokoa ni rehma za Mungu, sio kujua kwako kuoga, wala kujua kwako dua za kukuvusha juu ya maji, wala kujua kwako sijui kitu gani. Hakuna kitakachokuokoa kule, rehma za Mungu tu. Hata yule baharia ambaye maisha yake yote baharini, zinazomwokoa ni rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata siku ya Kiyama kuingia peponi, watu waokolewa na rehma za Mungu, sio kwa matendo ya mtu. Rehma za Mungu ndio zinazokuokoa zikakuweka mahala pazuri. Muombe Mwenyezi Mungu rehma. Usiamini katika uhodari wako na ujanja wako. Mtu asiseme mimi naswali kila siku, nafanya ibada, ni wazi kwamba mimi nitaingia peponi. Rehma za Mungu ndio zitakazokuingiza peponi, sio matendo yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nyote mtaingia peponi kwa rehma za Mungu. Baadhi ya masahaba akamwambia Mtume Rasulullah, hata wewe? Mtume akamwambia hata mimi, ni rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema illa rahmatan minna, kitakachookoa watu katika kughariki, tukipanga waghariki, kitakachookoa ni rehma kutoka kwetu, wa mataan ila hin, na ni kwa sababu ya kuwastarehesha na kuwaeka katika raha mpaka muda maalumu. Yani tutakuokoa kwa sababu umri wako bado uko, tutakuokoa kwa sababu bado maisha wewe unayo, uende ukaishi maisha uliopangiwa mpaka muda maalumu uliopangwa, mauti ya kujilie kitandani, uende ukakutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hizi tulizojaribu kuzizungumza kuanzia aya ya 37 mpaka aya hii ya 44, kwa hakika ni aya ambazo zataka elimu kubwa na zataka usomi wa hali ya juu kuzizungumza, lakini kwa kutabaruku na kujaribu yale kuyasoma maneno ya wanazuoni, Mwenyezi Mungu ametuafikia na sisi tukaweza kutabaruku na hichi katika aya hizi za Mwenyezi Mungu. Tuomba Mwenyezi Mungu atufungulie ufahamu wetu, tuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku kuyajua yaliyomo ndani zaidi katika aya hizi na nyinginezo, na Mwenyezi Mungu atujalie ikhlasi katika kila jambo, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Adhan.